What up, what up, watu wangu wa nguvu, it's your boy presenter Eugene, na leo hii niko hapa na mgeni mmoja mbab kubwa, kijana ambaye ni mjuaji, kijana mnyamwezi, kijana mkali, ameondokea sehemu moja za kule Coast, yani nasikia mambo ya Coast, nasikia mapenzi ya Coast matamu kama halua. Leo niko na yeye hapa, tupe uhondo, mambo kule yanakaa vipi, tofauti na huku kwetu ama vipi? So kwa moja kwa moja nitamuintroduce atuambie jina lake, alafu baada ya hapo atuambie ai Coast kwani kuna nini? So moja kwa moja atamuuliza jina lake kwanza. So bro, welcome to the show.
Asante.
Ya, jina lako vipi?
Mi kwa majina mi naitwa Mtawali ama ukipenda mtoto wa Zuhura. Yeah.
So Mtawali ya mtoto wa Zuhura. Haya mambo ya Coast nasikia tu kila siku mapenzi ya Coast matamu. Wasichana wa Coast oh, sijui wanajua nini, wanajua nini. Leo nataka tuambie kwa nini Coast, wasichana wa Coast wako vipi? Mambo yao yanakuwa vipi? Tabia zao ziko vipi? Maanake Wakenya Kenya nzima watu wanaumia tu, oh, mapenzi, wasichana wanalia, wasichana wanadanga. Lakini wasichana wa Coast wakitajwa, wasichana wanasema da, msichana wa Coast au yako sawa. So, moja kwa moja wewe umetembea nchi nzima, tofauti ya mapenzi ya Coast na hizi kaunti zingine nini?
Okay bro. Kitu ya kwanza unafaa kujua wasichana wa Coast ni watu wenye wamekuzwa kwa maadili. Hiyo inamaanisha yani vitu vingi, kwa mfano mavazi, tabia na vitu zingi tu zenye yani as in kuna maadili tu tofauti na nini zingine huku, tuseme parts zingine za Kenya ama parts zingine za country. Yani nimeona vitu tofauti nyingi sana, tofauti kubwa mavazi like huku kwenu, for example huku Nyanza tuseme, yani mavazi ya huku pia si kama kule. Kule watu wamezoea kuvaa madera sana sana, nguo zenye zimestiri, si kuonyeshana, lakini tofauti na huku kwamba wasichana wengi wanaonyeshana mwili wao sana, kana kwamba ni yeah. Alafu tofauti ya mapenzi ya kule na huku, kule wasichana wengi ama watu wengi wa Coast, yani tuseme wana mapenzi ya ukweli, ama akishakupenda basi amekupenda. Lakini tofauti na huku ni kuwa mtu anaweza kwambia nakupenda, lakini akawa hana penzi la kweli, amefuata kitu. Unajua bro, mapenzi si yani mapenzi huwezi elezea mtu nimekupendea nini. Kama unaweza nielezea kwamba nimekupendea kitu fulani, basi wewe hujanipenda. Umefanya tu kunilike lakini hujanipenda. Mapenzi huwezi elezea mtu eti umependea nini kwa sababu nini. Iko tu hivyo unconditional. Yeah.
Ya, kama mkisikia bwana amesema mapenzi ya Coast yako tofauti sana mapenzi huko kwetu. Wasichana wa kwao maadili wamepewa mazuri, mavazi yao pia sio kama huko kwetu. Unapata msichana anavaa nguo fupi alafu anaacha kama nusu ya uchi wake nje, lakini kule Coast unasikia anavyosema Mtawali, wasichana wa Coast wanavaa madera, nguo ambazo zinaofunika uchi wao wote na ambao maadili yao pia wamepewa mazuri. So mwanzo swali ambalo nataka nikuulize sasa Mtawali ni kwa sasa wewe una mpenzi?
Okay, kwa saa hii yani personal sana, ni confidential bro. Yeah.
So akasema ni confidential, leo kidogo tumnase, lakini ameturuka. Mtawali siku moja atamshika tu. Anyway, nataka utueleze ndoa za Coast na ndoa za nchi parts zingine za Kenya. Kuna utofauti kidogo, maana sijui kama kuna utofauti. Nataka uniambie tu leo kama kuna utofauti kidogo, maana si kama kule kwetu kumtongoza msichana, unajua wakati mwingine mzazi wako anaweza kutafutia msichana kama umekaa sana bila kuoa, anakutafutia msichana alafu unaoa. Je, kule Coast mnakubaliwa mwanamume kutafutia msichana alafu anapewa naoa?
Okay, watu wenye wanatafutiwa wasichana kule ni wale tuseme labda ni zube, yani atakuwa na upungufu kidogo wa mahali fulani, for example akili ama upungufu wote tu, yani tuseme mtu mwenye ajielewi kidogo ndo anaweza tafutiwa, lakini mtu mwenye anajielewa si rahisi kupata ametafutiwa, yani yeye anatafuta yeye mwenyewe, yeah.
Amesema kwamba kule Coast sio rahisi mtu kutafuta mtu, lakini akiwa naye ambaye ana mapungufu ya akili, ana shida za kutafuta mpenzi, basi leo na liwe, basi anatafutiwa mpenzi. Kwa sasa tunachukua kifungu kidogo na